Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Naitwa Sheikh Hassan Kabeke, Sheikh wa mkoa wa Mwanza. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tunamshukuru sana Mola wetu kwa sababu mpaka tarehe ya leo, tarehe 28 ya Ramadhani, tumeifikisha ni kwa kadari yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tumekutana leo ndugu zangu kupitia kwenu kuwafahamisha Waislamu wa mkoa wa Mwanza na Watanzania wa mkoa wa Mwanza kwa ujumla. Mheshimiwa Mufti wa Tanzania As-Samahat Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana Al-Mujaddid Al-Asri ametuelekeza kwamba sala ya Idi kwa mujibu wa tarehe itaswaliwa tarehe 5 ya miladia, kwa maana ya kizungu wanaita tarehe 5 miladia 2010, tarehe 5 mwezi wa 6 2019, ama tarehe 6 mwezi wa 6 2019. Na inakuwa hivyo 5 au 6 ni kwa sababu shughuli au mambo ya Kiislamu yanaendana na mwezi mwandamo. Kwa hiyo inategemea mwandamo wa mwezi. Leo tumo ndani ya siku ya Ramadhani ya 28. Ikitokea mwezi kesho tarehe 29 umeonekana, swala ya Eid ELFITRI itasaliwa tarehe 5. Na ikitokea hukuonekana, tutakamilisha swala ya Eid itasaliwa tarehe 6 kwa maana ya siku ya Alhamisi. Sasa sisi kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza, nitumie nafasi hii kuufahamisha umma wa Waislamu wa Mwanza na Watanzania wa Mwanza kwa ujumla kwamba kwa maelekezo haya ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania kwamba swala ya Eid ni katika tarehe hizo zilizoelekezwa kwa mujibu wa sheria ya dini, basi naomba kutumia nafasi hii kuwafahamisha Waislamu kwamba kwa mkoa wa Mwanza tumeelekeza wilaya zetu za pembeni wajitahidi kuswali swala za Eid kiwilaya, wajitahidi kuswali swala za Eid kikata, kwa maana wakusanyike mahala pamoja, misikiti mitano, misikiti sita, wahakikishe kwamba wanaswali kwa pamoja. Haya ni maelekezo ambayo tumeyatoa hapa mkoani. Lakini kwa maana ya Idi ya mkoa, swala ya Idi kimkoa itaswaliwa katika wilaya ya Nyamagana. Kwa maana wilaya ya Nyamagana na Ilemela kwa pamoja tutakusanyia nguvu zetu na tutaswali Idi kwa pamoja, na sisi ndio tutawakilisha kuswali Idi kimkoa. Na imeteuliwa itaswaliwa katika viwanja vya uwanja wa Nyamagana jijini Mwanza. Kwa mujibu wa kamati tuliyoiunda ya kusimamia jambo hili, swala ya Idi itaswaliwa saa 2:30 asubuhi kutokana na mwandamo wa mwezi, ima Jumatano ima Alhamisi. Basi itapokuwa imetangazwa, shime alaikum Waislamu wote katika mkoa wa Mwanza, katika jiji la Mwanza, wale ambao mna mapenzi mema ya kukusanyika pamoja, kuonyesha sha'aruddin, kuonyesha utukufu wa dini yetu, kuonyesha kwamba Waislamu tupo, kuonyesha kwamba sisi tuna upendo, tuna umoja, tuna ushirikiano, tujitokeze kwa wingi katika uwanja wa michezo, uwanja wa Nyamagana, uwanja wa siku nyingi, uwanja wa kihistoria. Pale tutaswali swala ya Eid ELFITRI. Shimi alaikum, karibuni sana. Baada ya swala ya Eid saa 5 asubuhi, BAKWATA mkoa wa Mwanza tumeandaa shughuli maalum ya kuwalisha watoto yatima takriban 400 mpaka 500. Wameandaliwa chakula hapa BAKWATA mkoa, na nitumie nafasi hii kuufahamisha umma kwamba Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania linaendelea kuguswa na jamii, na kama Mtume alivyoelekeza kwamba Mtume anasema ana wakafilul yatama kahatain, kwamba mimi Muhammad na mlezi wa yatima peponi tutakuwa pamoja. Kwa hiyo Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza tumeamua kuandaa shughuli ya kuwalisha watoto yatima, na shughuli hiyo itaanza saa 5 mpaka saa 7 mchana, na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa mkuu wa wilaya ya Nyamagana, mama yetu Dr. Nyimbi. Yeye ndio atakuwa mgeni rasmi katika chakula hicho cha watoto yatima kilichoandaliwa na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Siku ya Idi huwa kuna baraza la Idi ambalo litafanyika katika viwanja vya Gandhi Hall hapa jijini Mwanza. Kwa heshima na taadhima, naomba niwatangazie kwamba mgeni rasmi wa shughuli hiyo Anatarajiwa kuwa mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza Bwana John Mongella. Mtumie nafasi hii kuomba Waislamu, badala ya kuwapeleka watoto wetu kwenye fukwe, badala ya kuwapeleka watoto wetu kwenye klabu, badala ya watoto wetu kwenda maeneo ambayo watakosa hewa siku hiyo ya Eid, tuje nao kwenye baraza la Eid, tuje tusikilize hutuba mbalimbali, tusikilize kasida mbalimbali, tusikilize usia mbalimbali na maelekezo muhimu kutoka kwa viongozi wetu wa kidini na viongozi wa kiserikali. Na kama mnavyojua, mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza ndiye atakuwa mgeni rasmi katika baraza hilo la Eid. Lakini tumie nafasi hii kuviomba vyombo vya ulinzi na usalama. Nikiwa shekhe wa mkoa wa Mwanza, niwaombe vyombo vya ulinzi na usalama katika mkoa wetu. Kawaida yao kila inapofika sikukuu hizi huwa wanatoa ulinzi bila masharti, wanajitahidi kusimamia amani, kusimamia utulivu. Lakini waombe tu kama kiongozi kwamba waendelee kufanya hivyo, na tunawaombea Mungu wasimame ili katika kipindi chote cha sikukuu za Eid ELFITRI mambo yetu yaendelee kuwa mazuri. Baada ya kusema haya, nitumie nafasi hii kuwatakia Waislamu wote wa mkoa wa Mwanza maandalizi mema ya sikukuu ya Eid ELFITRI, lakini kuwapa pongezi kwa kukabili mwezi wa Ramadhani. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie Ramadhani tuliofunga Mungu aikubali, na yote tuliyofanya ndani ya Ramadhani ayakubali. Lakini Mungu ajalie tumeiona Ramadhani hii atuwezeshe kuiona Ramadhani nyingine. Lakini natoa mkono wa Eid pale ambapo itakuwa imefika Eid kwa mujibu wa mwandamo wa mwezi. Mungu awabarikie Waislamu wote, lakini Mungu awabarikie Watanzania wote, kwa sababu sikukuu kama hizi ni sikukuu za sisi sote. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.